Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuomba sana lakini bado roho ya kukosa kibali ikakutesa, watu wakakukwepa. Unaweza kuomba sana, roho ya kukosa kibali inapotenda kazi ndani ya mtu, unashangaa unampigia mjomba wako simu akuboost mtaji, unashangaa nitakupigia, nitakupigia. Si kuna watu hapo walikwambia atakupigia mpaka leo hawajakupigia. Ninakuombea kibali kwa jina la Yesu, watakupigia. Waliokukwepa, huu ni msimu wa kibali chako kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Ukitaka hebu angalia jambo. Kwa mfano mtu anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa anaomba sana na anatoa sana, lakini Petro alipotumwa kwa Kornelio alikataa kwenda, mpaka Mungu akamwambia nenda, nilivyovitakasa mimi usiviite najisi. Huyu Kornelio alikuwa anatoa sana, lakini kwa nini Petro anamkwepa? Alikuwa hana kibali. Tumeelewana eh? Ukitaka kujua imeandikwa wapi, Matendo ya Mitume 10, 13, 15, 17 kuendelea pale, ukisoma 18 na kuendelea utapata hiyo habari. Ni sawa? Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu ni hiki. Omba, omba ulichonacho kifahamike. Mwambie mwenzako, omba ulichonacho kifahamike. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unajua hapa juu pamezungukwa na utukufu mkubwa sana. Hasa ngoja tu tushuke huko chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Omba kile ulichonacho kifanye nini? Kifahamike. Amen. Haya. Sasa kazi yako ni kunishikia hii hapa diary yangu. Usisome lakini. Omba ulichonacho kifahamike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiombee. Wewe si msusi. Omba ile neema ya kusuka ifahamike na watu. Omba kile kipawa kifahamike na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba, mwambie Mungu umenipa kipawa hiki. Kifahamishe, kitangaze kwa watu. Kijulishe, kizungumzie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombea duka lako lifahamike. Ombea kampuni yako ifahamike. Ombea kile kitu chema ulichokibeba watu wakifahamu. Usiishie tu kupiga wachawi. Napiga wachawi wanaokamata mikono yangu. Sawa, hamna shida. Hamna shida. Lakini unakumbuka kukiombea. Kiombee kifahamike. Una neema, kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako ambacho ni tofauti na watu wengine. Hicho ndicho kimebeba utajiri wako. Amen. Kipawa kinapogeuka kinakuwa utajiri. Amen. Sikiliza kwa makini. Kipawa chako ni utajiri wako. Narudia tena. Kipawa chako ni utajiri wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Dorcas, kilichokupeleka Nairobi ni nini? Hakuna kama akaenda. Tumeelewana? Amina. Kitakachokupeleka Afrika Kusini ni kusuka. Kwa unapoendelea kusuka, kwa siku unaweza ukasuka mtoto wa mfalme. Lakini ni mpaka uombe kifahamike. Hizo nyanya ulizopanga hapo, utakapoomba zikapata kibali, watu wakija hawataona nyanya tu, wataona kitu kingine kikubwa, wataona neema ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kinachokuinua ni fimbo ambayo Mungu ameweka mikononi mwako. Mwambie mwenzako una fimbo. Mwambie una fimbo. Itumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Omba Mungu akutambulishe. Hatambulishe kwa watu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa. Hao watu wote wamekuja hapa, wamefuata nini? Au watasema tumekuja kumwabudu Mungu. Tumekuja kufanya nini? Lakini kuna kipawa cha mtu kimefuatwa hapa. Yes, kuna kipawa kimefuatwa. Mwingine akasema nampenda tu yule, unajua yule mchungaji akifanya hivi, yani mimi nasikia kubarikiwa, kwa hiyo mimi nitakuwa mshirika wa pale. Kuna mwingine amekuja hapa si hata kwa ajili ya kupokea, amekuja tu kwa ajili ya zile comedy comedy za pastor. Kuna mwingine amekuja tu kwa sababu unaona kipawa kinavuta watu. Amen. Wewe usiombe kazi yako. Napiga shetani, na kanyaga. We koroma tu, tambulishe kipawa chako. Na ni saa. Mungu, ninaomba haya mashati ninayoyauza yafahamike. Mtu akija analiona shati limetundikwa pale na Mama Joshua, lile shati lazima ninunue. Niwape mfano, wiki iliyopita tulipokuwa tunaenda Babati na mtumishi wa Mungu Lau na mwingine, tukafika mahali, mimi sijui ile njaa ilitokea wapi, lakini niligundua kwamba yule mama anayeuza kile kioski ni muombaji. Kwa hiyo kuta tu pap, nimepaki gari pembeni. Tumeingia kwenye kibanda ambacho kwa kweli hakina hadhi. Lakini tulienda pale, tulikunywa chai. Nashangaa tu, lete chapati ya tatu, lete chapati ya nne. Yule mama ametambulisha hizo chapati kwenye ulimwengu wa roho. Sitakuvuta tu hata ukiwa pale. Amen. Hayo mandazi yaombee, yatavuta watu. Utashangaa mtu amepaki gari pale la milioni 400, anasema weka mandazi ya 6,000. Anakupa kule kwambia keep change. Umesema nini change? Keep. Anaona uelewe Kiingereza, anaenda na kuachia 4,000, maisha yanaendelea. Kipawa kitambulike. Bwana Yesu asifiwe sana. Una kitu ndani yako ambacho watu wanakihitaji. Mwambie mwenzako, una kitu ndani yako ambacho watu wanakihitaji. Mwambie watu wanakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa ndio uingie magotini umwambie Mungu, ni nini hicho? Na kifanye watu watamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi unaweza ukaangalia kwenye mitandao ukashangaa kuna mtu ni bilionea, na kilichomfanya kuwa bilionea ni kitu ambacho unaweza ukakisema ni cha kijinga sana. Yule amejua yeye ni nani. Mungu atusaidie sana. Amen. Waefeso 4 mstari wa 7 inasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 17 mstari wa 8 Biblia inasema, kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye alicho nacho. Kipawa chako ni kito cha thamani, ulicho nacho ni cha thamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako ulichokibeba ni kitu cha thamani. Usikichukulie mradi mradi, kikigeuka hufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unashangaa tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Sosa, mara kesho tu ameenda ameimba ameimba, mara huyu amepanda ndege, yupo Marekani pale pale anakula sausage na tomato na chili sauce kwa kuimba tu wimbo mmoja, wimbo mmoja. Dorcas pale na wigi lake, huyu anapanda aeroplane anaenda sijui Dubai kwa kuimba tu, akufanya hivi kule. Kipawa, usidharau kipawa Mungu alichokupa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Usidharau, fanya kwa ustadi, fanya kwa bidii, kiombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.